Hello game lovers, leo naenda kuwaelekeza namna kufungua na kucheza game moja linaloitwa Bus Simulator. Linapatikana Play Store, na kama ufahamu namna kudownload video Play Store, subscribe YouTube channel yangu, kisha angalia video ambazo niliposti hapo nyuma. Kuna namna ya ku download app yoyote kutoka Play Store. Ukisha download hilo game likaja kwenye simu yako ukainstall. Mi nilisha download obvious na sina bando sasa hivi, so sitaenda Play Store. Namna ya kulifungua sasa, unalifungua kama hivi. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ili kupata vitu vingi vizuri na vya faida. Okay, tuendelee. Ikisha load unasubiria load. Ikisha maliza kama hapo iko slow kidogo, niongeze na kasauti kidogo kwa kuibia. Utabonyeza hapa start. Ukishabonyeza start itakuleta hapa. Hapa cha kwanza kabisa, sehemu ya kwanza kabisa unayopaswa kwenda ni hapa terminal. Hapa terminal utachagua sehemu ambayo unatakiwa kuanza safari na kumalizia safari, kwa maana vituo unachagua. Hakuna vituo kule, yaani ukisema uchague tu hivi hivi hamna vituo. Ukishaingia unabonyeza hapa hivi kwenye country kuchagua nchi, unabonyeza hapa choose. Ukishabonyeza choose, unabonyeza city hapa chini choose hapo, kama hivi. Kwa mfano choose ya kwanza unabonyeza Marekani, tuseme ngoja niangalie sehemu, tuseme Ujerumani, Germany. Germany sikuwa na nandia kabisa. Unachagua, unabonyeza, ukisha unlock unabonyeza choose hapa hivi. Ukishabonyeza choose sasa itajiandika hapo Ujerumani, then unabonyeza chini sasa city. City utabonyeza hiyo create a office, alafu then utakuja ubonyeze tena hapa create office. Ukishamaliza inabidi uchague sehemu ya pili, maana Jerumani kituo kipo kimoja tu ambapo ni pa kuanzia, ila pa kumalizia hatujachagua. Basi tunarudi kuchagua na njia ya pili, nchi Ujerumani, kituo cha pili tuchague hata Dortmund, alafu unabonyeza hapa create office, alafu create office hapa basi. Ukishamaliza hapo unabonyeza hapa garage hapa. Hapa garage utaweza kununua basi, utaweza kuchagua basi unalotaka kutumia. Mwanzoni mara ya kwanza kabisa unapewa basi hili hapa, je, nionyeshe kabisa hili hapa, lakini unaweza ukachagua ukanunua basi jingine. Kama mimi hapo nina mabasi matatu. Unakuja hapa hivi sehemu palikoandikwa buy hapa hapa buy, unabonyeza buy. Ukishabonyeza buy, unachagua basi unalotaka. Sehemu ya kuchagulia basi ni hichi kitufe hichi hapa hivi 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 na hichi hapa.
Kama hapo kuna Benz, kuna hii temper glass. Ukipenda kama hiyo unabonyeza hapa hivi, hapa kwenye buy. Mimi nimebonyeza kama hivyo. Kama hivyo umeshainunua, unabonyeza haka ka star haka, maana itakuleta hapa, unabonyeza haka ka star, then ukishakabonyeza unabonyeza hapa back, hapa juu hapa unabonyeza back. Ukishabonyeza back, utabonyeza hapa kwenye show hapa, then unachagua gari ambalo umelinunua. Kama mimi kulikuwa na hilo, unabonyeza back, hapana. Kuna hilo hapo, hili hapana, sio hili nimenunua. Diamond class, make sure unakariri majina, choose. Hili hapa ndo nimelinunua. Ukitaka litembee, ukitaka ndo litembee, ukishabonyeza hapo unabonyeza hapa kwenye choose. Alafu kuna equipment ambazo unaweza ukabadilisha kama paint, rangi, kama matairi, wheels, kama skin, ngozi ya nje ya basi. Alafu hapa kuna personalization. Hapa ni muhimu kwa sababu ya wateja utakao kuwa unawabeba. Hapa ni muhimu. Kwa nini hapa ni muhimu? Gari inabidi iwe na TV, iwe na vitu kama hivi. Ukishabonyeza pale personalization, accessories, kuna kama simu ya kuangalia ramani. Hapo kwenye accessories hapo unapata vitu kama hivi. Kuna kikombe unakinunua, select, una select hapo pia. Alafu tena unabonyeza accessories, kuna simu ambayo itakuwa inakuonyesha na ramani, unaibonyeza kwenye accessories hapo hapo. Kuna miwani unanunua, unaweka kwenye accessories hapo hapo. Kuna bendera za aina tofauti tofauti, so utachagua ni bendera gani unaitaka. Sana sana mimi napendeleaga hii, napendeleaga kuweka hii, unaweka kwenye siti za kiti. Unaweza ukabadilisha siti kama unavyoona. Mimi napendeleaga hivi, una select kama hivyo, ndo passengers wata feel comfortable. Haya, hapa kuna wifi, kuna TV, kuna wifi, kuna TV, ni vya muhimu pia. Una buy wifi, select. Ukisha select wifi utaona kaalama kamejichora hapa kwenye basi cha wifi hapo. Alafu personal hapa tena, yani unarudi tu hapa kwenye hapa, unarudi hapa kwenye personalization, maana ndo modern, yani ndo editing ya gari nzima, ndo editing ya gari nzima. Ukishanunua wifi hapo, unakuja TV, una buy TV, kanajichora hapa kuonyeshana kwamba TV ipo. Haya, unakuja tu hapo hapo personalization, kuna hizi hapa hivi, hizi zenyewe zinaonyesha sehemu unayotoka na unayoenda, ili abiria wasichanganye. Kuna cha juu na kibai na kuna cha chini pia. Hichi kinakaa hichi hapa hivi, hichi cha chini kinakaa hapa, hichi cha juu kinakaa huko juu. Basi tununue buy cha juu tuseme select. Basi ukishamaliza hapo, matairi nayo, matairi muhimu, matairi.
Tairi gani nzuri ili seme tu hilo, unabonyeza tu hapo kwenye buy, bonyeza select. Ukishamaliza, kama unataka hilo basi ndo litembee, unabonyeza choose, sio sell, unabonyeza choose, unabonyeza hapa, bonyeza hapa, bonyeza hapa choose. Ukishabonyeza choose, sasa zile route zetu tulizozichagua kule zinakuja kuapply hapa. Unabonyeza hapa hivi kwenye routes. Hapa ndo mambo yote sasa. Unabonyeza hapo kwenye route. Ukishabonyeza unachagua unataka basi litoke wapi. Kama mimi tuseme Jacksonville, unachagua Jacksonville, alafu inaenda wapi? Niseme Sacramento. Alafu muda wa kusafiri sasa, muda wa kusafiri seme saa hizo. Alafu ukishamaliza kuchagua hapo, unabonyeza hapa accept. Hapa una accept. Hapa itakuja route. Route itajionyesha hapa kwamba unasafiri kutoka wapi, unasafiri kutoka Jacksonville kwenda Sacramento. Then ukishamaliza hapo kuna bei ya tiketi, ila unaweza ukaongeza tiketi bei, unaweza ukaongeza bei. Hichi hapa ni cha chakula cha wateja walioko ndani ya gari. Mfano kuongeza bei hapo, unabonyeza hicho kialama cha jumlisha. Bei yake mwisho ni 72,000, 72. Ukishamaliza unabonyeza hiyo ya chakula. Muhimu sana chakula, muhimu sana kubebea wateja. Sasa wewe utajua utabebea chakula gani, unachagua tu chakula ta, ta, ta. Nimechagua vinne. Ukishamaliza kuwachagulia unabonyeza hapa accept. Hapo bei ya chakula inakuja hapa hapa. Make sure kama unacheza online, bei ya chakula isizidi bei ya yaani nauli yao, nauli ya wateja na bei ya chakula, bei ya chakula isizidi bei ya wateja. Basi ukishachagua, ukishamaliza unabonyeza hapa accept. Utakuwa umeshamaliza kila kitu, kila kitu. Unabonyeza hapa accept, unabonyeza hapa then unabonyeza sasa hapa. Ukisema unasubiria hivi itakuchukua muda, hizi dakika zihesabu itakuchukua muda. Ukitaka kuanza muda huo unabonyeza hapa start now, lakini ukiwa mvumilivu unaweza subiria dakika moja. Kama mimi hapo kuna sekunde 39, lakini naweza nikasema nianze hapo hapo. Hapo ni sekunde 3 moja, hapo nabonyeza start kuanza. Then unasubiria game lako lina load kama hivyo. Subiria lilodi jamani, usisahau kusubscribe muda huo, usisahau kusubscribe YouTube channel hiyo. Ikishamaliza hapa hivi tatizo ukigusa tu kidogo.